Tafadhali naomba kuongea na wanaume peke yake. Kama ni mwanamke, naomba upite kushoto. Mtoto wa kiume, kama una ndoto, una vision na vision yako ni clear, na pembeni yako una mwanamke ambaye ungependa kuanza naye familia, hakikisha nguvu yako asilimia 99 unaitia kwenye kupambania ndoto yako na sio mahusiano yako. Ukitia nguvu yako zaidi kwenye kupambania mahusiano yako, na kuhakikishia mahusiano yatakufa na ndoto yako itakufa. Ukitia nguvu yako zaidi kwenye kupambania ndoto yako, utatimiza ndoto yako na mahusiano yako yatazidi kuwa. Mwanamke sio mjinga. Mwanamke anavutiwa na mwanamume ambaye anapambania ndoto yake, mwanamume ambaye ana vision na vision yake ni clear, kwa sababu anajua huyo ndo mwanamume wa kutengeneza naye familia. Tumeona watu wengi tunakwenda magalfu gaibuni, wanarudi nyumbani kwa sababu gani? Ya mapenzi. Mtu anaachana na ndoto yake, vision yake, mwanangu, kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu ya kipochi manyoya, kwa sababu ya mikojo. Mwisho wa siku akirudi nyumbani anafanywa nini? Wanaachika. Kwa sababu gani? Anakuta kabisa huyu sio mtu wa kujenga naye familia, ana vision ambayo ni clear, ajui ni kitu gani anachopambania. Mungu mmoja, angalia wanaume wengi baadaye wakishaachika ndo wanarudi kwenda kupambania ndoto zao. Kwa sababu gani? Walishindwa kufocus na ndoto zao zaidi, wakaamua kufocus na mahusiano, mikojo, kipochi manyoya, gademiti, bullshit.